Yes, Dipper Rato ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kufika hapa na kuishuhudia movie ya Olema. Dipper, we ni mtu wa Arusha na umekuwa ni mtu wa karibu kabisa wa Irene Uwoya. Labda pengine ushare na sisi kuhusiana na movie ya Olema, umeionaje, comments zako, na by the way imeigiziwa hapa hapa Arusha.
Movie ya Olema ni nzuri sana kama tulivyo view, yani ni bonge moja ya movie, especially na story tofauti sana, na mimi ni number one fan wa hii movie kwa sababu pia ni ya Kimasai na mimi ni Masai. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy sana nikiona ndugu zangu pale wanaongea na Wamasai wametisha sana. Yani utadhani siku zote wanakuwa kwenye tasnia. Na pia kwa sababu imeshutiwa Arusha, kuna characters zimeonekana nyingi nyingi za Arusha, lakini pia za nje ya Arusha, za Umasaini. Lakini pia kingine nyimbo zilizotumika kwenye hii movie zimebeba uhalisia. Umesikia kama nyimbo ya Chindo Man kwenye story ya nyoka, lakini pale unasikia hiyo ni ngungungum. Hiyo ni nyimbo yangu, alafu ni mpya kabisa special kwa ajili ya mafans wangu. Kwa hiyo movie imeenda. Yaani kichuga chuga tunasema moto imelia. Movie ni kali, yani ameupiga mwingi. Yani ni turu juu ya ngeu.
Ah, okay. Irene kabla hajaigiza Olema aliwahi kuambia kwamba na idea ya movie ya namna hii? Najua ni mtu wako wa karibu labda.
Yeah, nilijua movie kwa sababu pia movie imeshutiwa miaka 2. Kwa hiyo nilikuwa najua story hapa katikati. Yeah.
Ulipata bahati labda ya kwenda location wakati wana shooting?
Yeah, nilibahatika kwenda location. Yeah, nishazunguka location, mazingira ya movie pia kwa sababu imeshutiwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni movie ambayo imetumia muda mrefu sana. Yeah, lakini big up sana kwa producer, ametisha sana. Majagi ametisha sana. Yaani kuna shot za kufa mtu pale ndani. It's very beautiful thing.
Baada ile movie kuna namna ambavyo labda wewe kama mtu ambaye uko Arusha, mtu ambaye una experience ya haya mambo ambayo yako kwenye ile movie hasa ukiwa Mmasai, kuna kakitu labda umefikiria kwamba itabidi pia ushare na Irene Uwoya, labda kuna story nyingine ambayo ungetamani aje aishoot pia?
Yeah, unajua kwenye jamii ya Kimasai kuna vitu vingi ambavyo watu wengi pia hawavijui. Ukiachana na story za hizo za mila potofu na vitu vingine, lakini pia kuna vitu vingi vizuri ambavyo kwenye jamii ya Kimasai watu wangepata kufahamu kupitia movie, ni kitu kizuri sana. Kuna dawa za Kimasai nzuri sana zinatibu maradhi mengi sana, lakini pia kuna imani ya kuabudu kwenye mti ule unaoitwa reteti. Ule mti una nguvu sana sana, ambao ni vitu ambavyo ukilinganisha na hii hali ya sasa hivi ya udini na kila kitu na vitu vilivyokuja tulivyoletewa na mtasha, unaweza ukahisi kama vile vitu vingine ni vibaya, lakini kwenye mila za Kimasai kuna vitu vingi sana vya kuvifuata vingi, ukiachana na vile ambavyo ni vya kuvipuuzia ama kuvipunguza ama kuviondoa ambavyo havina manufaa. Kwa hiyo kuna story nyingi sana bado zitakuja, na ndio maana pia tuna nyimbo yetu kali sana inaitwa Mama Yeyo. Ni ya Kimasai pia. Tunaendelea kufundisha watu lugha za Kimasai waendelee kufahamu zaidi.
Tisha.
Thank you.
Atueleze experience yako ya kwenye movie ya Olema.
Kwenye experience yangu kwenye movie ya Olema, mimi sina experience kubwa sana kwenye mambo ya movie, ila kutokana na ukubwa wa director ndo kanisababisha nikaweza kufanya hiyo kitu nilichokifanya. Kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza naanza kuigiza. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana kunitengeneza, lakini kwa kuwa nilikuwa nina kitu ndani, nikaweza kupambana na nikakifanya.
Umejisikiaje kuigiza na Irene Uwoya kwa mara yako ya kwanza?
Nimejisikia fresh sana kwa sababu ndo mwanzo wa kufungua milango yangu ya sanaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda sana. Kwa sababu unajua unapoanza move kama hiyo, alafu mimi ndo nimeanza, alafu nimeanza na kitu kikubwa kama hicho. Kwa hiyo kinanipa matumaini kwamba nitafanya kikubwa zaidi ya hicho.
Tuko na mzee wa Kimasai hapa.
Naam.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Nilitegemea utaongea Kimasai bwana.
Hapana, kwa sababu ile ni mfumo ambao tumepewa na director kuiongoza movie, kwa hiyo unazungumza pale. Saa hizi unazungumza kawaida.
Okay. Kwako ikoje? Na wewe ni mtu ambaye pia labda pengine ulijifunza kuongea Kimasai ama ulishawahi kuishi na Kimasai ama ilikuwaje kwako?
Hapana, mimi sijawahi kuishi Kimasai na Wamasai kwa sababu kwanza kwangu mimi ni mbali sana. Kutoka hapa Arusha kwenda Lindi ni mbali sana. Lakini bahati nzuri tulikuwa na watu ambao walikuwa wanatuelekeza kama tulivyosema, director Majagi pia akiwa anakusanya watu wengine kutuletea, hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na tukashika zile ambazo tumepewa.
Kuna mwingine?
Wengine hapa usnitch kidogo.
Na huyu kumbe sio. Tueleze ilivyokuwa bana.
Kwanza mimi niseme nashukuru hadi kufikia siku ya leo, na nishukuru Production nzima ya Kisimani, na nimshukuru director kwa kuona ubora wangu wa kuweza kufanya kazi hii. Kazi ni kubwa sana. Hii kazi kuna watu ambao wanahitaji kufanya kazi kama hii wameshindwa. Lakini Irene kwa macho yake, kwa kuangalia ninavyocheza, akaona kwamba mimi nafaa. Na msije mkajua kwamba mimi nilipocheza ulevi ni mlevi, hapana. Mimi sio mlevi, sinywi pombe wala sivuti sigara. Ila ni karata ambayo nimeshaizoea kucheza. Kwa hiyo huwa ninapocheza najisikia, najiona niko free kabisa yani. Lakini pombe sinywi, ila nimesikia furaha sana, nimeshukuru Mungu na pia nashukuru mpaka leo hii kufikia hatua hii. Kazi ni nzuri sana, ni nzuri, nimependa na tumeongozwa vizuri na director wetu kufanya hii kazi na maelekezo tumepata mazuri, tumefanya kazi imefana. Kama hivi imekuja mmeiona, basi kazi imefika mjini.
Basi tukushukuru sana.
Bwana, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.